Djokovic, Andy Murray, Roger Federer, Rafael Nadal kushinda mataji ya Wimbledon, Australian Open pamoja na Paris ama ukipenda Roland Garros. Lakini kwa sasa kwa mara nyingine, baada ya kupata jeraha na kushindwa kabisa kushinda mashindano ya Roland Garros huko Paris, Ufaransa, Carlos Alcaraz anakuwa Mhispania wa kwanza kwa zaidi ya miaka 20 kutinga fainali na kushinda mashindano hayo. Alcaraz anamshinda Novak Djokovic ambaye ana umri wa miaka 36 na amekuwa ni kielelezo chake. Amekuwa akimuona tangu akiwa mdogo akicheza, na alikuwa anatamani kwamba siku moja atakuja kucheza, lakini ikawa ni kwamba anakutana na mtu ambaye amekuwa ni kama mlezi wake na anamshinda kwenye fainali. Inakuwa ni furaha iliyoje kwamba kijana mdogo mwenye umri wa miaka 20 ndoto yake ya kushinda taji la Wimbledon Open inatimia. Kwa hivyo ni juhudi kubwa sana na ni motisha kwa wengi ambao wanacheza mashiriki mchezo wote ule kwamba ndoto zao siku moja zitatimia. Imekuwa wikendi ambayo imeshuhudia michezo mbalimbali, matokeo mbalimbali. Hapa nchini Kenya kuna mashindano ya raga ya dunia na wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 yanaendelea, ambapo Kenya ilipoteza dhidi ya Samoa siku ya Jumamosi. Tunasubiri kuona iwapo siku ya Alhamis Kenya itakapokuwa inakabiliana na Hispania itakuwa inabadilisha matokeo. Kwingineko ni kwamba mwenzetu hapa kutoka meza ya michezo sasa ni Moses Wahisi, ndiye katibu wa chama cha waandishi wa habari za michezo hapa nchini Kenya. Ni furaha iliyoje kwamba alishinda kura na kumshinda mwenzake kutoka kwa Royal Media Services ambayo ni Isaac Swila ambaye alimaliza nafasi ya pili kwenye mashindano hayo. Ilikuwa ni farasi mbili tu kwamba Moses Wahisi, hongera kwake kwa kushinda nafasi hiyo na kuipa kampuni ya The Standard Media Group hadhi kubwa zaidi kuwa kwamba anaongoza pale kama katibu mkuu wa SJAK. Kwingineko ni kwamba tetesi za uhamisho zinasema nini? Kuna baadhi ya wachezaji wanaondoka timu zao. Man U wanamtaka Andre Onana kwa sasa, kwamba Manchester United kabla hajafika kwamba anatafutiwa visa ya kwenda Marekani kushiriki ile pre-season ya vilabu, kwamba hajafika, lakini Man United tayari wamewasilisha maombi katika ubalozi wa Marekani huko Uingereza kuomba visa ya Andre Onana aende kuwachezea huko Marekani. Furaha iliyoje! Mimi ni Jeff Mogire, hujambo na karibu kwenye kipindi Zilizala Viwanjani. Kwa dakika 45 hivi tutakuwa tunawasiliana hapa moja kwa moja kwa habari za michezo hapa nchini Kenya na kimataifa. Kabla kwenda mbali, tupate kimbwanga cha siku.